إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عدد الرب الرقيق، صلاة ترزقنا بها من رزق أهل التوفيق، وتبلغنا الحضور إلى بيتك العتيق وزيارة قبره وقبر أبي بكر الصديق. ثم الصلاة والسلام على النبي وآله، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Ama baada ya kumhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad, la kwanza lililokubwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa taatihi, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii yeye. Hakuna jambo lililo bora la damu wakahusiana likazidi takwa Allah, hajawahi kupatako. Leo katika hutuba yetu Masjid Idrissa Kariakoo Bonde Dar es Salaam, tutazungumzia mwanadamu asili yake ni ujinga. Mwanadamu asili yake ni ujinga. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu na Mungu wenu, akhrajakum, amewatoeni ninyi, min butuni ummahatikum, katika tumbo la mama zenu, kwenye matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'an, hamjui chochote. Hujui kwamba hii ni kalamu, hujui kama huu ni ubao, hujui kama huu ni msikiti, wala hujui yule kuzaa kama ni mama, hujui. Wajaala lakum samaa, akawapa usikivu, wal absara, na uoni, wal afidata, na nyoyo, manake akili na ule uwezo wa kutamaizi kwamba hili ni hivi. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Tunzi tatu alizopewa mwanadamu. Cha kwanza akapewa uoni, apate kuona kilicho kizuri, apate kuona yale yanayofaa kuonekana kwa kheri, na akampa usikivu apate kusikiliza kile chenye kheri, na akampa nyoyo apate kuzingatia kilicho kizuri. Kwa mantiki hiyo, hapa ndo tunapoondokea na ujinga wetu, tukakubaliana kwamba kwa mantiki hiyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu kutoka kwenye tumbo hajui kitu. Sasa kama hajui kitu, maanake tukubaliane kwamba al-ilmu kabla al-amal, matendo yoyote unayofanya yawe kabla ya kuifanya lazima uwe na elimu nalo, na ni utaratibu ambao alimwanza yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mtume Muhammad anatueleza kwa kina kwamba inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama faqala lahu uktub, ya rabbi wa madha aktubu, faqala uktubu maqadira kulli shay'in hatta taquma saa. Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba kitu chochote, angalia umuhimu wa elimu sasa hapo tunaanza taratibu, tutaelewana vizuri. Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba chochote, cha kwanza aliumba kalamu, akaiamrisha kalamu, andika. Kalamu ikamwambia niandike nini? Mimi sijui kuandika.
Mwenyezi Mungu kwa ufundi wake akaambia, andika makadirio ya kila kiumbe kuanzia leo mpaka kiyama. Maanake umuhimu wa kalamu na umuhimu wa elimu aliuanza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo anatuthibitishia Mtume wetu Muhammad. Na hii imetokana vipi? Kataba Allahu maqadira al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi 50,000 sana. Na hii Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba yeye ameweka records before, maandiko yake yako kabla. Alishatengeneza makadirio ya wanadamu miaka 50,000 kabla ya kuumba chochote, kabla ya kuumba mbingu saba wala ardhi saba. Mwenyezi Mungu kashafanya nukuu yake kwa kutumia kalamu makadirio ya kila mja. Na ndio kwa maana katika utaratibu wake Mwenyezi Mungu aliojiwekea akatengeneza namna ya kuanza ule wema kwa kutengeneza elimu kwa mja wake ambaye alimpenda wa kwanza, ambao tutakuja kuzungumza hotuba ya pili, lakini hapa twende moja kwa moja kwa Mtume Muhammad. La kwanza, Mtume aliandaliwa kuwa mkarimu, mpole, mwaminifu, mtiifu, msikivu, mwenye tabia njema mbele za watu na hata akiwa hayuko mbele za watu aliandaliwa. Lakini cha kwanza kabisa alichoandaliwa kabla ya maandalizi yote, baada ya kuwa tayari umri ushafika, sasa anataka akaangalie, akazungumze, akaseme na umma. Aliambiwa cha kwanza nini? Alishuka Jibril alayhi salatu wassalam akamwambia, iqraa bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa kulizingatia la kwanza kwamba mwanadamu ni mjinga, asili yake lazima apate elimu kabla. Mtume wake alimtuma Jibril aje amfundishe pale aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa ajili ya Bwana wako aliyekuumba, ambaye amekuumba wewe kutokana na pande la damu, si mali chote, si chochote wewe, ni pande la damu iliyosindikwa sindikwa kwa ufundi wa Mungu akalitengeneza anavyotaka yeye. Nasoma kwa sababu Mola wako ni mkarimu, alladhi allama bil qalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kwa kupitia kalamu. Awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, ndio inapokuja hapa. Lile la kwanza alilofanya yeye Mwenyezi Mungu kuandika, ndio anakuja kumwambia mtume kwamba wewe sema hivi, soma kwa ajili ya Bwana wako ambaye amekufundisha kwa kutumia kalamu, na amekufundisha allama al-insana ma lam ya'lam, na amemfundisha mwanadamu yale asiyoyajua. Maana yake asili ya mwanadamu ni mjinga. Kwa mantiki hiyo tunapata kuona katika kila ambacho unajifunza. Muhandisi hawezi kuwa muhandisi, lazima awe na cheti na asome. Utapishana na watu barabarani, ukimkuta mtu anaendesha gari lazima amepita sehemu, amesomea udereva na amepewa cheti. Imamu ili atuongoze hapa lazima awe amedurusi na kusoma kutupita, ama awe kama sisi, lazima awe kasoma. Hata namna ya kuendesha biashara zetu, kuuza na kununua na kugawa na kutoa, jumlisha toa, lazima uwe na elimu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye kila jambo la kwanza linapaswa kuwa ni elimu, na hii elimu haijalishi kwamba ni elimu ya kidunia ama ni elimu ya dini. Once ni elimu, tunapaswa kukandamiza level ile ile. Moja kati ya jambo ambalo Waislamu tunachukulia poa kusema kwamba hiyo secular, no. Mtume Muhammad nasema talab al-ilm fariidatun ala kulli muslimin, kumbe kutafuta elimu huku ni wajibu kwa kila Muislamu. Sasa nataka nikuulize, kama mtaalamu wa masuala ya fedha lazima akasomee fedha, je, yule mtaalamu wa kutaka kumwabudu Mungu akasomee nini? Manake usome namna ya kuabudu. Tujipime sisi katika nafsi zetu, je, tunajua namna ya kuabudu?
Ule ujinga wetu, kuna watu mpaka leo hii atahiyatu inampiga chenga, Suratul Fatiha pia inampiga chenga, na bado anaendelea kuswali. Nani kakupa leseni ya wewe kufanya ibada kama huna elimu? Al-ilmu kabla al-amal. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba kwa ule ujinga wetu, kwa yale maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ametupayo kabla ya kufanya chochote, ni kupewa elimu kabla ya jambo lolote, ili kuweza kufanya kile unachotaka kukiendea kukifanya, ukifanya kwa usahihi. Na hii imekuja juzi, kuna sehemu nimeswali mtu kwenye atahiyatu anasoma Suratul Fatiha, nikasema hili nitazungumza al-ilmu kabla al-amal, na tumo huenda ikawa tumo, hatusemani vibaya, lakini tunakumbushana kwamba tujue kabisa nia ya kwanza, jambo la kwanza mwanadamu anachotakiwa ni kujihakikishia kupata elimu hata ya kujua kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada iliyo bora ni ile ambayo unajua kwamba nikisema samia Allahu liman hamida maana yake ni nini na nakusudia nini na vipi malaika wakiipokea inatokana na nini. Cha kwanza hicho ambacho hicho Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa baada ya kupewa elimu sasa kilichofuata ni nini? Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Wewe uliyejifunika simama, kaseme na watu wahofishe, nguo zako zitoharishe. Elimu nyingine katoka elimu ya kumjua Mungu wake, sasa tunakuja elimu ya kufanya kwamba tujue namna ya kuendea ibada kabla kuziendea ibada. Je, tuko clean kuanzia mioyo yetu, nguo zetu, mpaka viwiliwili vyetu? Je, mioyo yako haina dhuluma ya mali za watu? Usafi wa moyo. Je, moyo wako hauna vila kwa watu walioneemeshwa au kwa wanachoyo kwa wafanyia hasad? Usafi wa moyo. Je, na nguo zako ni safi kwa ajili ya kusimama na kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inatakiwa hivi vyote tuweze kuvizingatia katika maisha yetu ya kila siku, na hii inatupa jibu, inatupa fungo la kuona kwamba je, sisi tunachotakiwa kufanya katika jamii yetu ni kupusha agenda gani? Ni kupusha agenda ya kusoma kwanza kabla ya chochote. Tunashindwa na watu wengine, tunashindwa na jamii nyingine kwa sababu tunachukulia poa elimu ya shule, tunaona kwamba sio elimu, kumbe ni utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaka tuufanye sisi. Pale alipopata kusema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati, utukufu unapatikana kwenye elimu, hunyanyuliwa kati yenu ninyi, kwenye jamii yenu ninyi ambao mnaishi, mnakuwa nao, mtakaa nao, lakini Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale wenye elimu, ndio wanawapa daraja ya juu. Kwenye familia utamkuta mtu ni daktari, utamkuta mtu ni profesa, utamkuta ni na tayari Mwenyezi Mungu anampa nini? Riziki ya kuteuliwa na kwenda kuwa juu. Yote hiyo ni kwa sababu ya elimu. Tunatakiwa tupushe agenda ya kwamba sisi tunafanya chochote katika maisha tukiwa tunakizingatia, je, tunakijua? Nafanya ibada ya swala, je, naijua? Na ibada nyingine zozote, je, nazijua? Kabla usiende kama kumbi kumbi, sema sami Allahu liman hamida, ukasema Allahu akbar, sivyo? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu zifunguke na nafsi zetu zikunjuke, na atujalie tuwe wenye kuzingatia kwamba al-ilmu kabla al-amal kwa kila ambalo tunalifanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa man wala. Amma ba'd, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi wa ta'ati. Ama baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, na wahusia for the second time pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lililo bora wanadamu kuambizana na kuhusiana ikazidi takwa Allah. Tukirudi kwenye hotuba yetu ya pili, mada yetu ya mwanadamu asili yake ni mjinga, manake al-ilmu kabla al-amal, matendo yawe kabla, elimu iwe kabla ya matendo. Na haya anayathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala pale alipopata kusema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mwisho wa kunukuu. Zama Mwenyezi Mungu alipowakusanya malaika kipindi hicho, akawaambia, mimi bwana ardhini nataka kujalia kumpeleka kiongozi khalifa. Malaika akasema, ya Rabbi, si utakwenda kupeleka umwagaji damu na uharibifu? Yote yale yakapita. Kumbe Mwenyezi Mungu alishamwandaa baba yetu Adam pale alipomfundisha kila kitu. Ndio maana Qur'ani inasema aya iliyonukuu, allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam maneno yote, majina yote, kwamba hii ni gari itakwenda hivi, hili ni tunda linaliwa hivi, hii ni nyumba itakaa hivi, haya ni nini, maji ya bahari yanatumika hivi. Yaani utaratibu wa elimu yote Mwenyezi Mungu alishaukusanya akampa Adam. Utambuzi wa vitu alipewa Adam. Sasa kisha Mwenyezi Mungu akawaita malaika akasema, haya nitajieni majina ya hivi vitu kama kweli ninyi mnasema kweli ile kwamba mimi nitafanya uharibifu. Wakashindwa, wakasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wakashindwa. Inaonyesha sharafu ya mwanadamu ni elimu. Cha kwanza Mwenyezi Mungu alichompa Adam ni elimu ya utambuzi wa majina, manake elimu ya kila kitu. Na ndio kwa maana sasa hivi ikizuka kimbunga katika kimbunga Katrina, unajiuliza sasa kimepewa jina lini? Manake Mwenyezi Mungu alishamaliza utaratibu wa kila kitu kwa baba yetu Adam. Kwa mantiki hiyo, tujue katika jamii yetu tunayo haja ya kupusha ajenda ya watoto kwenda shule, ya watoto kusoma. Tusiwe masponsa ya kusomesha watoto, tuwe waangalizi kwenye kusomesha watoto. Mtoto asubuhi kaenda shule, jioni aende madrasa. Una uwezo kuleta mwalimu karibu, mlete mwalimu karibu wafundishwe. Mtoto ambaye kwenye kifua chake hakuna elimu ya Qur'ani hatakuwa na uadilifu, hatajua namna ya kumwabudu Mungu, hatatenda haki, mizani ataleta ujanja ujanja, kwa sababu atakuwa amesoma tekniki nje ya Uislamu, nje ya utaratibu wa maisha kamili ya Uislamu. Kwa tunatakiwa tujue, sio sisi tu ambao tunataka kusoma, ambao tumepitwa tusome hata hivi ni class, tusikilize madarasa mbalimbali. Masheikh wanajitahidi kufanya majlisi katika Qur'an na hadithi na sunna na vitu vyote katika misikiti, lakini watu bado wanachukulia poa, ila ni wazuri wa kuwa ni watu wenye kuhoji masuala mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kumbe unaweza hata simu yako unaweza ukasoma popote ulipo. Ndio tunatakiwa ajenda ya kusoma, tuhakikishe kwamba vijana wetu, watoto wetu na sisi wenyewe tunapusha agenda ndani ya nafsi zetu ya kwamba cha kwanza tuhakikishe hatufutu masala ya jambo hatuna elimu nalo, full stop. Na kama kitu hujui, waulize wanaojua. Mtume Muhammad anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kutafuta elimu njia, manake anatafuta upenyo apenye wapi, Ili apate kuisoma elimu ya Mwenyezi Mungu, apate kuisoma dini ya Mungu, na Mwenyezi Mungu na yeye anamtengenezea njia smooth and easier ya kwenda peponi. Hii inatumanisha kwamba katika jamii yetu tunatakiwa tutengeneze utaratibu wa kusoma, kwa sababu kusoma Qur'ani ndio elimu bora zaidi ya kwanza, zinafuata elimu nyinginezo. Elimu ambayo itakwambia usififilishe kipimo, usile riba, usikaribie zinaa, usidhulumu cha mtu, fanyia wema majirani, fanyia wema ndugu zako, fanyia wema familia. Ni elimu ya Qur'ani pekee, hakuna sehemu utakayofundisha zaidi. Na ndio kwa maana katika jamii tukimtafuta mbora tunaweza kumpata kwa kutumia kanuni aliyotupa Mtume Muhammad pale aliposema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'an na akachukua initiative ya yeye kusomesha. Sio kusomesha ukawe ufundishe, hasha wakala. Ukisapoti initiative ya watoto kusoma, umesomesha. Ukijenga madrasa kama uwezo nao, umesomesha. Ukimsapoti mwalimu anayesomesha kwa kumlipa mshahara, kwa sababu wengi walimu ni pangu pakavu tia mchuzi, umesomesha. Ukihakikisha makazi mazuri ya shekhe ambaye anasomesha watoto wako, umesomesha. Ilhali kwamba uingie kwenye moja ya element ya wewe kusomesha, unakuwa ni wabora katika miongoni mwa wabora ambao wametajwa na Mtume Muhammad, yule ambaye ataisoma Qur'ani na kuisomesha, au atakayesoma Qur'ani na kufanya initiative ya Qur'ani kusomeshwa, huyo ndio bora kwenye jamii. Na mbora wetu kabisa alimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipopata kusema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودبر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم صب علينا خيرا صبا صبا، ولا تجعل عائشنا كدا كدا، وارزقنا فرجا ومخرجا حتى يتعجب منه أهل السماوات والأرض، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقا في السماء يا رب فانزله، وإن كان في البحر يا رب فأطلعه، وإن كان بعيدا يا رب فقربه، وإن كان حراما يا رب فطهره، وإن كان قليلا يا رب فكثره، وبارك لنا على كل حال، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك السميع القريب مجيب دعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أحد قبل أحد، أنت كان قبل أحد، المولى بلا ولد، يا من رفع السماوات بغير أمد، وبسط الأرض على الماء الجنب، وقسم الأرزاق ولم ينسى أحد، فلا تسلطنا على أحد، واغننا من كل أحد، إنك السميع القريب مجيب الدعوة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعز وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.